Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hali ilivyo nchini sasa hivi kiuchumi, kuna mdororo mkubwa wa uchumi. Na katika mdororo huu wa uchumi ambao tuna imani kabisa katika hatua za baadaye utaathiri bajeti ya serikali, wawekezaji wengi wanasita kuwekeza katika nchi kwa sababu ya kutokuwa na uhakika wa Tanzania ya kesho itakuwaje. Kuna kuporomoka sana kwa deposits ama amana zinazowekwa katika benki zetu za biashara, mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, mizigo katika bandari ya Tanga, mizigo katika border post za Namanga, Sirari, Horohoro na Tunduma imepungua kwa zaidi ya 60%. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baadhi ya makampuni ya usafirishaji kwa zaidi ya 40% yamefunga kazi zao au vyombo vyao vya usafirishaji kwa maana ya malori makubwa yamesitisha, na makampuni mengine yamehamia nchi nyingine za jirani kwa sababu ya kutokuwa na uhakika wa hali ya ndani. Je, hali hiyo kama serikali mnaijua? Na kama mnaijua, mnachukua hatua gani za makusudi za kurekebisha, hasa ikizingatiwa kwamba uchumi unapoporomoka kama ilivyo Tanzania leo, mazao ya wakulima kama mbaazi, nafaka, mpunga nao unaanguka bei na tayari umeshaanguka bei kwa kiwango kikubwa. Waziri Mkuu, mna mkakati gani wa makusudi wa kurekebisha hali hii?
Tunapozungumzia hali ya uchumi tunazingatia mambo mengi, na nikiri kwamba maeneo yote uliyoyatamka ni sehemu kubwa ya mchango wa hali ya uchumi nchini, na kutambua kwamba uchumi unashuka bado mpaka tufanye tathmini ya kutosha, ingawa maeneo uliyoyatamka kwamba yamepungua sana, nayo pia kuna haja ya kujiridhisha na kupata takwimu sahihi za miaka iliyopita na hali tulionayo sasa, ili tuje tujue kama je, kiwango cha kushuka sababu ni zipi. Serikali haitaweza kulala. Malengo ya serikali wakati wote ni kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unaongezeka, na serikali ya awamu ya tano, moja kati ya jitihada zake ni kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa kupitia nyanja zote pamoja na maeneo uliyoyatamka. Kwa hiyo kupungua kwa mizigo bandarini kumekuwa kunazungumzwa na watu wengi, na juzi juzi kamati yetu ya bunge ya viwanda biashara ilikuwa bandarini kupitia hayo, na amekaa na wadau, lakini wadau peke yao hawatoshi, lazima tupate pia taarifa kutoka ndani ya serikali na mwenendo wa uendeshaji wa bandari, mipaka yetu, lakini pia mazao yetu ndani ya nchi na mwenendo wake mzima. Kwa niseme kwa sasa kukupa takwimu halisi za kuporomoka au kutoporomoka si rahisi sana, lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa kiongozi wa kambi ya upinzani, kwamba serikali itafanya jitihada wakati wote kuhakikisha kwamba uchumi wake unapanda. Serikali itakubali kukutana na wadau kuona, kuzungumzia hatima ya uchumi nchini. Serikali itapokea ushauri kutoka kwa waheshimiwa wabunge kwa namna ambavyo wanaona kwamba kuna udhaifu mahali, ili tuweze kuhakikisha kwamba uchumi unaongezeka na pia bajeti ya mwakani inapata mafanikio makubwa ukilinganisha na bajeti ambayo sasa tunaitekeleza. Kwa hiyo basi, bado nirudie kukuhakikishia kwamba serikali haitalala katika hili kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unaongezeka, unapanda. Na kwa hiyo kama changamoto ya maeneo ambayo umeyatamka, tutafanya mawasiliano na Wizara ya Fedha, lakini pia na Benki Kuu ili kuweza kupata takwimu halisi za hali ya uchumi nchini, na tutakuja kuijulisha bunge letu ili wabunge wajue na wabunge wapate nafasi ya kutushauri. Kamati yetu ya kudumu ipo ya biashara na viwanda, bado ina nafasi mzuri ya kuweza kutushauri kama serikali.